قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu jinsia na tutaangalia namna majina ya Kiarabu yamegawanywa katika jinsia mbalimbali. Majina ya Kiarabu kwa kawaida yamegawanywa katika jinsia mbili kuu, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Tutaangalia baadhi ya majina ambayo yana jinsia ni ya jinsia ya kiume na baadhi ya majina ambayo ni ya jinsia ya kike na alama ya jinsia inayopambanua baina ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Tuanze. Aljinsu, aljinsu, jinsia. Ad-darsu al-awwal, ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. Almudhakkaru walmuannathu, almudhakkaru walmuannathu. Almudhakkaru jinsia ya kiume, walmuannathu jinsia ya kike. Almudhakkaru jinsia ya kiume, almudhakkaru jinsia ya kiume. Na tutaenda kuangalia baadhi ya majina ambayo yananasibishwa na jinsia ya kiume. Kitabun, kitabun, kitabu. Daftarun, daftarun, kitabu cha kuandikia au buku. Qalamun, qalamun, kalamu. Maktabun, maktabun, dawati au ofisi. Kursiyun, kursiyun, kiti. Sunduqun, sunduqun, boksi au sanduku. Miqassun, miqassun, makasi. Na ya mwisho hasubun, hasubun, kompyuta. Haya ni majina ambayo yananasibishwa na jinsia ya kiume. Almuannathu, jinsia ya kike. Majina ambayo yananasibishwa na jinsia ya kike: saburatun, saburatun, ubao. Tawilatun, tawilatun, meza. Barayatun, barayatun, kichongo. Mistaratun, mistaratun, rula. Haqibatun, haqibatun, begi. Mimhatun, mimhatun, raba au kifutio. Dabbasatun, dabbasatun, stapler au kibanio. Ya mwisho kuratun, kuratun, mpira. Katika haya majina mawili tunapata kuona tofauti kati ya majina ambayo tumeyatanguliza ambayo ni ya jinsia ya kiume na majina ambayo ni jinsia ya kike. Majina yote ambayo tumeyazungumzia ambayo ni jinsia ya kike Yanamalizikia na herufi ambayo inaitwa taun marbuta, te iliyofungwa, taun marbuta. Na hii taun marbuta ni katika alama marbutatun, ni katika alama za jinsia ya kike katika majina ya lugha ya Kiarabu. Karibu majina yote ambayo yanaisha na au yanamalizikia na ta marbuta huwa ni majina ya jinsia ya kike. Tujikumbushe: aljinsu, jinsia; ad-darsu al-awwal, somo la kwanza; almudhakkaru wal muannath, majina jinsi ya kike, ya kiume na jinsi ya kike. Almudhakkaru kitabun, kitabu; daftarun, daftari; qalamun, kalamu; maktabun, ofisi au dawati; kursiyun, kiti; sundukun, sanduku; miqasun, makasi; hasubun, kompyuta. Upande wa pili, jinsia ya kike: saburatun, ubao; tawilatun, meza; barayatun, kichongo; mistaratun, rula; haqibatun, begi; mimhatun, kifutio; dabasatun, stepla au kibanio; kuratun, mpira. Kwa hivyo tumejifunza kuwa alama ya uke katika majina ya Kiarabu miongoni mwao ni taa, ambayo ni taa marbuta ambayo imefungwa, na inaweza kuwa katika hali hii au ikaandikwa hivi. Taa marbuta ni alama ambayo miongoni mwa alama za uke. Kwa hivyo tukae tukijua kuwa majina katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika jinsia mbili kuu, hata kama ni binadamu, wanyama au vitu visivyokuwa na uhai. Ima itakuwa ni mudhakkar, sifa ya jinsia ya kiume, au muannath au jinsia ya kike. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.